EAfrica Radio ili na wewe uwe miongoni mwa watu ambao wanatupata clear kupitia kwenye mitandao yetu kijamii, lakini pia Facebook tupo live pia huko, unaweza kwenda ukaandika. Bwana, magazeti yameandika mengi na siasa ndio iliyotapakaa.
Imetawala.
Anasema siasa imeshika hatamu kwenye magazeti yote, hata mitandaoni ukiingia kama unatafuta kitu cha haraka haraka utakutana na siasa tu.
Sasa ndo trend story.
Bwana. Uamuzi wa INEC kwa wabunge madiwani ni vilio na vicheko kwa mapingamizi. Wapo walioweka mapingamizi yameshinda, wapo yaliyotupwa. Sasa kwenye taarifa hii ambayo ipo kwenye gazeti la Mwananchi na katika mitandao pia, jana niliona INEC wakitoa taarifa, wanasema Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imehitimisha mvutano wa kisheria kwa kutoa uamuzi wa rufaa za mapingamizi ya wagombea wa upinzani na chama tawala kwa ubunge, udiwani, uamuzi ulioacha baadhi ya wagombea wakifurahia ushindi huku wengine wakibaki na masikitiko. Kwa mujibu wa taarifa ile ya jana, kama mtu aliiona, mkurugenzi wa uchaguzi INEC Ramadhani Kailima, tume hiyo ilipokea jumla ya rufani 51 za kupinga maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi. Kati ya hizo rufani 20 zilihusu ubunge na 31 zikahusu udiwani. Sasa rufani 13 kati ya 51 zilishughulikiwa katika kikao cha INEC kilichofanyika Agosti 31, na katika vikao vyake vya kuanzia Septemba 1 hadi Septemba 3, rufani 38 zilibaki zilifanyiwa uamuzi. Waliopeta ni miongoni mwao ni Esther Matiko. Kule alikuwa amemwekea pingamizi mgombea wa ACT na ameshinda.
Ameshinda.
Kwa hiyo ACT out.
Chali.
Esther Bulaya pia ameibuka kidedea kwenye pingamizi lake, Joshua Nassari na wengine wengi ambao walikuwa wameweka mapingamizi pale. Ukitaka kuisoma hii taarifa kwa urefu kabisa unaweza kwenda kuisoma kwenye gazeti la Mwananchi ambapo wameweka kwa urefu kwelikweli orodha.
Orodha.
Kwa upande wa ubunge, INEC imesema imekubali rufani 4, imezikataa 7 na moja imefutwa. Katika ngazi ya udiwani rufani 9 zimekubaliwa, 17 zimekataliwa. Kwa hiyo nenda kasome orodha nzima ya nani kashinda nani katolewa kupitia kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa ndani hapo, ukurasa wa 4. Bana ipo pale. Sasa kwingineko, TLP wanasema tukichukua Ikulu wanafunzi wote usafiri bure.
Tanzania Labour Party.
TLP mgombea wao Eustace Rwamugira jana alizindua kampeni pale Manzese.
Na yeye anatembea na ujumbe wa amani. Ujumbe wa amani.
Amani muhimu.
Na anasema kwamba wananchi wasio na hofu. Wakamchague. Wakachague na wakamchague ili mwisho wa siku sasa waweze kuunda serikali. Na ukitazama sera zao kama chama zinakuonyesha kabisa kwamba wao naamini kune kutekeleza miradi ya kimkakati. Yaani kwa mfano miradi ya Bwawa Mwalimu Nyerere, miradi ya reli, SGR kwa mfano.
Ndio.
Yaani watu ambao wanaamini kuna miradi hiyo. Na nilimsikia mgombea urais anasema kwamba mojawapo kwa mfano hata miradi mingi ambayo imetengenezwa ni mojawapo ilikuwa ni sera kwenye chama chao. Kwa nao wenyewe wanafurahi namna gani kama Chama cha Mapinduzi kimekuwa sehemu ya kuadapt, ya kuchukua baadhi ya vitu ambavyo wanaamini kama wao wanaweza kuifanya. Na kihistoria Mtei, nafikiri hayati Lyatonga Mrema alikuwa kuna kipindi alikuwa hajasimamisha mgombea urais kwenye chama.
Ndio.
Nafikiri mwaka 2010 na mwaka 2020.
Na 20.
Yes. Kwa maana kwamba wao walisema kwamba wao watamuunga mkono mgombea Magufuli wa CCM.
Wakati huo Dr. Magufuli kipindi hicho.
Kwa sababu mwaka huu ukimtazama mgombea urais na alikuwa pale Manzese, aliweza kutoa sera nzuri sana ambazo kwa kweli ziliweza kuvutia umati wa watu wengi ambao walikuwa pale.
Sawa bana, hiyo ni kutoka kwenye kampeni za chama cha TLP, Tanzania Labour Party. NLD yatoa ahadi 6 siku 100 Ikulu. Jana pia walizindua kampeni pale Tanga, Pangani pale.
Pangani. Kwenye mwambao.
Toa siku 100 za mwelekeo wao. Taarifa hii inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo, unaweza kuisoma vizuri, wakiwa pia na picha ya mgombea urais wa chama cha National League for Democracy NLD Doyo Hassan Doyo akizindua kampeni za chama hicho za uchaguzi mkuu katika viwanja vya stendi ya Pangani mkoani Tanga jana. Ukisoma ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo Utakutana na ukubwa wa taarifa hiyo, nini ambacho kilijiri pale Pangani jana bana. Lakini wametoa mwelekeo ambapo chama cha National League for Democracy kimetoa ahadi 6 katika siku 100 za uwepo wao madarakani.
Madaraka ndio.
Mpaka pia hata Mheshimiwa Rais alitoa siku 100.
Siku 100 ndio.
Siku 100 zinapimwa kama ndio utakuwa ushakomaa.
Siku 100 zinapimwa mtazamo wako kama kiongozi. Nakumbuka kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa tunapima siku 100 za Trump madarakani tangu amechukua nchi. Je, ni kiongozi wa namna gani? Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba zile ahadi zake na ile hotuba yake ambayo aliita kwamba ni kipindi cha dhahabu, aliita golden era kwenye kipindi chake. Anaonekana kabisa kwamba ni Trump sasa hivi ni kiongozi ambaye wa amani zaidi. Yaani sio kiongozi wa vita, ni kiongozi ambaye anatafuta peace ya dunia. Kuna siku 100 zake za kwanza. Sasa hiyo ni Marekani. Duniani kote vile vile, hata hapa Tanzania, nchi za Kiafrika, siku 100 za kwanza inakuonyesha huyu kiongozi katika staili yake ya uongozi anaamini kwenye na ndio maana sasa kuna vipaumbele vingi kutazama. Chama cha Mapinduzi, TLP, NLD, wengi wanasema siku 100.
Siku 100.
Na kwa kweli hizo siku 100 vile vile hata wananchi nao wanaweza wakadetermine, wakapima, okay? Huu utawala ambao umeingia unaamini katika 1, 2, 3. Kwa hiyo siku 100 kweli mteni ni siku za msingi sana za kutathmini uelekeo wa serikali husika.
Uelekeo wa serikali husika. NLD bwana, katika miongoni mwa ahadi alizozitoa Doyo, kwanza aliweka wazi kwamba kwenye utawala wake ubunge itakuwa ni jambo la wito. Anasema nitafikia kipindi ukimpelekea mtu fomu ya ubunge anatimua mbio. Haki hata kusikia.
Kwani sasa hivi mamilioni wanakimbilia?
Anasema yani itakuwa ni kazi ya wito kiasi kwamba ukimwambia mtu nikupe ubunge, anasema sitaki bana, sitaki.
Kwa hiyo bunge utakuwa kama kada nyingine ambayo vitu.
Anasema na yeye pale akasema moja ya issue ambayo ataifanya kwenye swala la malipo, mbunge atapewa milioni 1.5 mshahara wa mwezi, alafu daktari bingwa atapigwa milioni 12 kwa mwezi.
Kwa anafanya vice versa.
Anasema daktari bingwa atapigwa milioni 12 kwa mwezi, alafu mbunge atapewa milioni 1.5 kama mshahara. Hiyo mjomba, ukimbii utimui mbio
Sasa hiyo mjomba, tunaweza tukatengeneza madaktari wengi sana hiyo.
ukiletewa fomu. Ndio tunachokitaka hicho, tuna madaktari wataalamu wengi kwa mujibu wa NLD.
NLD. Na unaweza ukajiuliza mjomba, kwa nini unaweza ukajiuliza kwa nini na ni muhimu tuwe na watu ambao ni expertise kwenye kwamba wataalamu kwenye mambo mengi ya sekta za kimkakati kuliko kuwa na kundi kubwa la wanasiasa.
Huwezi
Kwa sababu maendeleo ya taifa yanajengwa na kuwa na expertise kwenye kada mbalimbali. Yaani kwa mfano una wataalamu wa afya labda 100,000. Maana ni kwamba wataalamu si wana uwezo, unaweza kuwaajiri ndani ya nchi hata wapi kune kimataifa. Sawa? Kwa mfano labda una wataalamu kwa mfano labda wa teknolojia 50,000 wanafanya innovation. Si ndio? Una wataalamu labda kwa mfano una wafanyabiashara 100,000 for instance. Maana ni kwamba hiyo jamii ina watu wengi ambao wanaweza kusababisha vitu kutokea. Kwa sababu ubora wa jamii sasa hivi kuna hii dunia yetu ya kisasa unapimwa na namna gani kama taifa wana watu wengi ambao wametengenezwa na wanaweza kuleta matokeo. Nitakupa mfano mmoja. Marekani kwa mfano. Tazama Marekani au China au Japan. Sawa? Yale mataifa ambayo ukiyatazama yana watu wengi kwenye kada nyingi za expertise ambao wanasababisha vitu kutokea. Umeona? Sababu ni kwamba yani wanakuwa tu hawana kundi la wanasiasa. Wana wataalamu innovation, sawa? Kwa mfano ukiangalia katika wale innovations za watu 100, sawa, ambao wamepewa tuzo ya Nobel, 80% wa Marekani. Sawa? Ukiangalia innovation kwa mfano 1000 kuna dunia ambao umeleta athari duniani, 80% ya Marekani. Kwa hiyo inakuonyesha vile vile nguvu ya teknolojia ya taifa.
Taifa.
Umeona? Sasa kwa sera zake kwa mfano anasema kwamba kuzalisha kundi kubwa la watu ambao ni kuna kada hizo nyingine expertise.
Expert, yeah.
Nafikiri hiyo ni sera ya msingi sana, mimi kwa kweli nimeelewa.
Haina haja ya kuambia watu wasigombee ubunge. Ni swala tu la kutengeneza mazingira watu wakimbie.
Yes. Tengeneza mazingira. Demand huwa inaamua supply.
Watu waanze kuacha siasa wakasomea udaktari. Yaani automatically tu mtu anaamua kuacha.
Kwamba wewe mwanangu wewe soma Ukawe daktari bingwa.
Ukawe daktari. Kwenye mwendo wa ahadi huu bana, Chaumma kubadili mifumo ya kodi kupunguza vati. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, CCK yaahidi watumishi nyumba wakistaafu. Mwendo wa ahadi mjomba. CCK yenyewe anasema mtumishi akistaafu anapigwa nyumba.
Apigwa nyumba.
Akatulie vizuri sasa, aanze kutafakari maisha ya uzeeni. Unastaafu una nyumba. Kwa kazini usijenge sana, utapewa nyumba ukistaafu. Hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo pia inapatikana kwenye magazeti, ikiwemo gazeti la Habari Leo ambao wameandika mgombea urais wa Chaumma yupo, nilimuona jana kwenye mitandao, nimeona amepewa zawadi pale Mombo na wananchi wa Mombo pale. Walisimamisha kumsalimia pale, wakampa na zawadi.
Na Chaumma, Mheshimiwa Salum Mwalimu yeye anajipambanua kama kiongozi wa vijana zaidi. Ukimtazama sera zake anazungumza na vijana. Na mtindo wake
Sasa sema anataka tengeneze matajiri masela.
Masera, yes. Kiongozi wa masera.
Mabilionea masela anataka kutengeneza wengi, anasema Salum Mwalimu na Devota Minja ambao ndio wagombea wa urais kupitia Chaumma bana. Kwenye habari, kwenye Uhuru ameandika mgombea urais AAFP aonya ACT Wazalendo kuhusu fujo. Mgombea urais wa AAFP kawaonya ACT Wazalendo
Ndio. Kuhusu fujo.
Huyu ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wakulima AAFP, Saidi Sudi Saidi amekisihi chama cha ACT Wazalendo kuacha kuhamasisha fujo kwa kisingizio cha kura za mapema, kwa kuwa kufanya hivyo ni dalili ya uchu wa madaraka. Kumbuka huyu ndo aliyetrend kweli kweli.
Kitanda cha futi 6 kwa 6.
Huyu ndo aliyetrend kutaka kulewa upewe leseni. Ndio huyu huyu. Nimeona pia pale jana wakati anazungumza na wanahabari akasema CCM akishinda mimi nitakuwa wa kwanza kukubali.
Kukubali, ndio. Lakini hiyo sera ya, kwa mfano sera ya kitanda futi 6 kwa 6. Alisema atatoa 6 6, atasema atavifuta vitanda futi 6, futi 4.5 anasema.
Atavifuta. Vibakie vidogo vidogo vile.
Lakini ukitazama kuna mazingira ya kule visiwani Mtei, na ni mojawapo ya hoja ambayo of course iliibua vivyo maswali mengi sana kwa wananchi hata wadau, kwamba zamani watu walikuwa wana hawalali katika hiyo mzungu wa 4 tazama. Lakini vile kwa hoja ya mheshimiwa mgombea urais anasema kwamba vitanda futi 6 kwa 6 ni kama ukitazama vimetengeneza kama mipaka ndani nini, ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, kwa sababu kinakuwa kikubwa zaidi.
Una uwezo wa kutokutana na mwenzako hata kuzungumza.
Hata ukiweka mito hapo ukipanga hamwezi kukutana. Lakini futi 4 kwa futi 4 na nusu. Kwa kweli nilisema jana Mteko, nakumbuka nikisema kwamba hizi sera kwa kweli sera ambazo zina maana kubwa sana. Sera zote kuna vyama vyote kutazama. Yaani zina maana na kimsingi kila chama kikijitathmini. Kwa mfano alisema hoja kwamba wapinzani lazima waweze kuungana. Yaani kwa hali jinsi ilivyo wapinzani lazima wafanye kuungana. Tusipoungana hatuwezi kuwa na hiyo nguvu ya pamoja. Kwa hiyo ushauri wake kutazama na ukitazama mazingira halisi ya kisiasa. Lakini vile katika hiyo hoja ya kuacha siasa za malumbano, nafikiri kwa visiwani sasa hivi Mtei, watu wengi sasa hivi wanazungumza siasa za maendeleo. Wengi sana. Yaani mtazamo wa Zanzibar kwa kweli umebadilika. Hata ukifika maeneo ya Pemba, watu wanazungumza miradi, wanazungumza mambo ya bandari, sawa, wanazungumza kwa mfano kuna eneo kule katika bandari ya Mwanga Pwani. Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi imeweza kuhamisha wananchi ambao walikuwa katika eneo lile ambao inajengwa bandari kubwa zaidi ya kilomita 1. Meli ambazo zinatoa Singapore, Marekani, South Africa. Beira zitatua pale wapi? Pale Zanzibar. Na inatajwa kwamba ni mojawapo ya bandari kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sasa hebu angalia wale watu wamehamishwa, sawa, wamejengewa nyumba mpya nzuri. Sasa sasa hivi ukitazama hawazungumze siasa za itikadi, sawa, siasa za maendeleo. Kwa vile vile sasa kwa hoja yake ya kuungana kwa kweli mimi namuunga mkono.
Ndio. Samia atangaza neema kilimo, ajivunia uwezo ruzuku, aja na kitita maalum cha uzazi. Tulia ataja sababu 10 CCM ichaguliwe Mbeya. Nchimbi ahimiza amani, madini adimu kulindwa. Hiyo ni Habari Leo. Lakini kwenye Uhuru ameandika neema kwa wakulima. Mgombea urais wa CCM Dr. Samia ahimiza wajisajili katika mfumo wa ruzuku ya mbegu na pembejeo. Nasema akichaguliwa serikali itaendelea kutoa ruzuku kwa wakulima wengi nchini, afunguka dhamira yake. Jana CCM alifanya mkutano mkubwa kwelikweli pale Mbeya na alizungumza mengi kwelikweli. Ilikuwa ni kama mkutano wa historia kwa sababu idadi ya watu walijitokeza Na nimeona kwenye gazeti la Uhuru wamemnukuu Kenani Kiongosi, anasema afichua siri mikutano ya mgombea urais CCM kufurika.
Ni wengi sana. Mamilioni.
Najua jana nilisikia mahojiano yake alikuwa anakanusha zile taarifa kwamba CCM inachukua watu mbali. Jana nilimuuliza mtu mmoja swali.
Ndio.
Ile usiku wakati tunatoka hapa, na mtu alikuwa anachat naye toka ananiambia, akanipa hiyo hoja, nikamwambia, nikamuuliza, wewe hapo ulipo kama kuna kitu ukipendi unaweza ukasombwa ukaenda? Ananiambia, huwezi kunichukua kama siku. Nikamwambia sawa, kama mtu kakubali kuchukuliwa, kapelekwa kwenye mkutano, akakaa, akatangia asubuhi hadi jioni, akashangilia, akafurahi, akarudi nyumbani, huyo mtu kuna namna ana mapenzi nacho.
Tangia asubuhi. Ana mapenzi nacho.
Kwa hiyo tusimpuuze kwamba yani amechukuliwa tu, kuna namna yani na yeye anapenda hicho kitu.
Lakini unajua Mtei ni kwamba unajua kuna hii mikutano, acha mikutano ya kisiasa. Mimi nafahamu kwa experience yangu, watu ukiwaita huwa wanakuja. Sawa eh? Yaani watu ukiwaita huwa wanakuja, na watu unatakiwa uwaite.
Kiwaita anakuja.
Umeona eh? Na unawaita vipi? Lazima uweze kufanya marketing. Hiyo ni principle kabisa. Watu ambao watasikia taarifa zako kuhusu mikutano fulani, lazima tufanye jua watakuja. Na kitu ambacho kinachozungumzwa mara nyingi kuna masikio ya watu huwa kinakaa katika akili za watu. Kwa namna gani kama vyama nafikiri vingine kutengeneza timu kubwa za hamasa. Sawa eh? Kuongeza ushawishi mitandaoni kwa mfano, kuhakikisha kwamba chama chao kinazungumzwa na sera zao zinafika. Kwa mwisho wa siku sasa wakifika kwenye yale maeneo, uungwaji mkono unakuwa ni mkubwa.
Haya bwana, hata kwenye Mwananchi pia yenyewe ameandika taarifa ya mkutano wa jana wa Daktari Samia, mgombea urais wa CCM pale Mbeya. Samia atangaza ujio kongani ya viwanda mkoani Mbeya. Unaweza pia kwenda kuisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Hayo ni machache kati ya yale mengi ambayo magazeti yameandika kuhusu wagombea mbalimbali ambao wanatupa karata zao katika maeneo mbalimbali. Uzinduzi unaendelea, wengine wamezindua jana, NLD na TLP wamezindua, CUF wameendelea kuzungumza, CCM wameendelea kufanya mikutano yake, Chauma na wagombea wengine wote wapo site wanazitafuta kura.
Wapo field.
Kazi kwetu sisi wapiga kura kusikiliza.
Sikiliza sera zote, fanya maamuzi, tathmini, mchague kiongozi wako.
Uje ufanye maamuzi, uamue. Jaji Ndunguru kusikiliza kesi ya Tundu Lissu. Ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi wameandika Mahakama Kuu ya Tanzania sasa ipo tayari kuanza usikilizwaji wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Na hii ni baada ya anasema hii ni baada ya kuipangia tarehe ya usikilizwaji wa awali na jaji atakayesikiliza. Sasa mmoja kati ya mawakili wa Lissu, Hekima Mwasipu, alieleza Mwananchi kuwa kesi hiyo iliyosajiliwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imepangwa kwa ajili ya usikilizwaji wake wa awali, yani preliminary hearing PH, Septemba 8 mbele ya Jaji Dunstan Ndunguru. Umeona eh? Kesi hiyo bana tayari sasa mahakama inasema tupo tayari.
Kuisikiliza.
Waleteni sasa tuisikilize kesi hii. Hii ni ile kesi ya uhaini. Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39(2)d cha sheria ya kanuni ya adhabu, akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo anadaiwa kwamba akiwa na nia ya uchochezi aliushawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, huku akitambua na kuandika maneno hayo ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tarehe 8 mahakama imesema itaanza usikilizaji wa awali, preliminary hearing wa kesi hiyo. Kwa sisi ni kusubiri mambo ya mahakama haya, sisi ni kusubiri tuone wataamua nini.
Kabisa.
Jaji ambaye atasikiliza Jaji Ndunguru, ambaye alikuwa mmoja kati ya majaji watatu waliounda jopo lililosikiliza kesi maarufu ya makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai. Namkumbuka IGA katika eneo la bandari. Kesi hiyo maarufu kama kesi ya mkataba wa bandari ilifunguliwa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Mbeya, Alphonse Lusako na wenzake watatu dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali na wenzake mwaka 2023. Kumbuka hiyo kesi eh? Kwa mtu anayemkumbuka yule jaji ndio atakayekuwa front kwenye hii ya Tundu Lissu ya uhaini.
Nakumbuka vizuri zaidi. Sehemu front ya jopo.
Magazeti ndo alikoandika huko. Mengine yaliyoandikwa, nimeona taarifa pia uchaguzi 2025 na siri shilingi kuimarika zaidi.
Tutaweza kuisoma hii, ni ripoti kabisa imeandikwa na gazeti la Mwananchi kwa ukubwa wake, unaweza kwenda kuisoma huko. Dr. Mwinyi ataka kodi tozo ndogo, unaweza kwenda kusoma kwenye gazeti la Uhuru pia wameandika. Lakini kwenye Habari Leo wameandika mradi bwawa la Nyerere kivutio maonyesho ya biashara Afrika, kurasa 16 pia unaweza kwenda kuisoma taarifa hiyo. INEC ya mng'oa mpinzani wa Matiko Bulaya Kirigini, mambo safi. Tulizungumza pale awali. Lakini polisi ya nasa magari yenye namba bandia SSH 2530 tulizungumza vizuri pale kwenye Morning Express. Lakini mgombea wa jimbo la Kivule wakili Peter Madeleka anasema nia yake ni kwa wanakivule ni hii hapa. Unaweza kwenda kuisoma vizuri kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Bwana, taarifa hii nyingine ambayo nimeiona, Muhimbili yaanzisha kliniki ya afya ya akili kwa watumishi wake. Jua hii imekuwa ikisahaulika sana kwenye maofisi haya. Kwenye maofisi mjomba, kuna watu unaweza ukadhani yuko busy na kazi. Au unaweza ukadhani labda ndio maisha yake. Kumbe kachanganyikiwa. Nakwambia ukweli. Muhimbili ina wafanyakazi 4,000. 3,000 wako pale Muhimbili Upanga na 1,000 wako Muhimbili Mloganzila. Sasa wenyewe wameona kuna umuhimu.
Ngoja kwanza.
Kuna umuhimu. Kuna watu wamechanganyikiwa kwenye maofisi haya. Unaweza kujua mtu anafanya maamuzi kumbe kachanganyikiwa. Sasa wenyewe wanasema Hospitali ya Taifa Muhimbili imezindua kliniki maalum ya afya ya akili kwa wafanyakazi wake, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kitaasisi kuimarisha ustawi wa kisaikolojia, kupunguza msongo wa mawazo, mfadhaiko na hatari ya kujiua miongoni mwa watumishi wake. Hii mjomba hii tunaizungumza kama utani, lakini hii inaweza ikafikiriwa na maofisi mengi, mataasisi mengi, hususan hizi ambazo zinadili na matatizo ya watu.
Na uhalisia. Ya, taasisi nyingi, sure.
Yaani huwezi kuniambia daktari ambaye kila kikucha anawaona wagonjwa 10 wenye magonjwa ya kutisha ambao wako kwenye hali mbaya, alafu akarudi nyumbani akawa nomo. Yaani huwezi kuniambia hivyo.
Yeye mwenyewe ni binadamu.
Binadamu.
Yeye mwenyewe ni mtu.
Sasa hii ndio maana nakwambia hata kwenye maofisi yetu, kwa mfano maofisi ya habari haya, kwenye newsroom hizi tunakaa, unapokea taarifa zaidi ya 100 kwa siku moja. Unaambiwa taarifa kutoka Mbeya, Arusha, Iringa, kuna mtu kajiua wapi, inabidi uiandike. Ukitoka jioni kichwa kimejaa kina taarifa zote za nchi, alafu ukawa sawa.
Hapo uende kwa mke wako.
Uende kwa mkeo ukawe sawa, ni ngumu. Kwa hiyo nashauri pia kwenye mataasisi mengine haya, maofisi ambayo wanadili na shida za watu. Wanadili na
Kuna nini? Kuna aspect umezungumza vizuri sana Mtei. Ni kuna aspect kubwa sana ya industrial psychology. Sawa eh? Namna gani kuna taasisi za umma na kuna maeneo ya kazi kuweza kuwa na wataalamu wa saikolojia. Sawa? Ili mwisho wa siku saa hao wataalamu waweze kusoma hisia, kuna kwamba emotion, yes, lakini vile waweze kusoma tabia.
Za watu.
Kwa mfano, wewe kama bosi, unaona mfanyakazi wako mbona kama amebadilika ghafla kwa mfano.
Wakati mwingine bosi anaamua tu kuchukua hatua za kinidhamu kwa wafanyakazi na nini.
Kwa mfanyakazi.
Lakini kuna wakati mwingine hujazungumza naye ukajua huyu kwa nini kafanya hivi, kwa nini ametulia, kwa nini anajibu hivi.
Lakini labda hujajua motive ya ilikopo nyuma, kwa nini amefanya hivi. Na majibu hivi.
Yani kuna wakati mwingine pia tudili na hiyo.
Ni muhimu kabisa hiyo ni muhimu kwa wenzetu, hiyo ni kitu cha msingi sana. Sawa, mahali pa kupumzika kwa mfano, watu wa saikolojia kwa mfano, watu ambao wanaangalia wafanyakazi.
Kuna maofisi wana sehemu za kupumzika.
Kwamba
Ukiona kabisa wewe umechanganyikiwa uelewi, unamwambia sikia kapumzike sehemu, tarudi mchana rudi baadaye.
nenda kapumzike sehemu, resting room, utakuja kwa hiyo sasa mwisho wa siku sasa kwa sababu hawa watu ile efficient, yani ubora wa taasisi husika unategemea ufanisi wa hawa watu. Sasa hawa watu hisia zao ni muhimu, tabia zao ni muhimu, ili mwisho wa siku ile hamasa, kwa sababu kuna taasisi tunatafuta hamasa. Hamasa ya wafanyakazi ili hamasa iweze kuleta yes, waweze kuleta matokeo.
Kweli. Waipende hiyo kazi.
Sasa kama vile vile wana changamoto ya afya ya akili na wamekuwa kwa mfano wakihudumia watu zaidi kuliko wao kupata zile huduma, kwa sababu hawa watu kumbuka nao wanahitaji kupata pleasure, kupata ile kuhisi kwamba wenyewe wanajaliwa, wanathaminiwa, ili mwisho wa siku sasa effectiveness iweze kuwa kubwa.
Na kwa bahati mbaya sana changamoto ya afya ya akili kibongobongo bado haijawekwa kwenye wazi kwamba mtu anaweza Kaonekana anayo.
Anayo.
Au mtu anaweza kaamini kwamba anayo.
Mtu amevaa suti amependeza, afikiri yupo mzima.
Mpigo mzima ukimsemesha maskini yake unajua huyu ananidharau. Wewe mwenzako ana shida.
Kuna watu wengi sasa hivi mjini ukiangalia wanaongea wenyewe.
Anaongea mwenyewe, anazungumza. Ofisini mtu katulia siku nzima aongei.
Aongei.
Anapokea pokea simu mara katoka nje, kumbe huyu mtu kachanganyikiwa. Yeye mnamuona kama yuko sawa.
Amechanganyikiwa.
Na kwa dada basi tukirudi.